Neno lako. Wewe Baba unatufundisha wakati wote tupate faida. Wakati huu tunapozidi kuikaribia siku ile ya mwisho, adui naye anazidi kufanya kazi kubwa ili kuwarudisha nyuma hata yamkini wale wateule. Tusaidie basi ili tukapate kuishi katika mapenzi yako, ili baada ya kutenda kazi tuweze kuirithi ile thawabu ya milele. Baba wa mbinguni, aliyekuja hapa akiwa na mashaka, akiwa na hofu, akiwa amekata tamaa kwa kuvunjika moyo, asante kwa sababu neno hili litamtia moyo, litaondoa mashaka yake, litamponya na kumfungua. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo, faida za kuwa upande wa Bwana. Faida za kuwa upande wa Bwana. Sema faida za kuwa upande wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi sura ya 124, Zaburi 124, Zaburi 124 mstari wa kwanza hadi wa 8. Biblia inasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi. Tuseme kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi. Rudia tena, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi. Israeli naseme sasa, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi,
Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi,
wanadamu, sema wanadamu, sema tena wanadamu walipotushambulia.
wanadamu walipotushambulia
Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia, papo hapo, sema papo hapo, wangalitumeza hai.
papo hapo.
Hasira yao ilipowaka juu yetu, papo hapo maji yangalitugarikisha, mto ungalipita juu ya roho zetu. Papo hapo wangelitupita juu ya nafsi zetu. Papo hapo yangelitupita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Na ahimidiwe Bwana aliyetutoa, asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Nafsi yetu imechoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Msaada wetu u katika jina la Bwana. Sema msaada wetu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Sema aliyezifanya mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nirudie tena, anasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangalitumeza hai. Hasira yao ilipowaka juu yetu, papo hapo maji yangalitugarikisha, mto ungalipita juu ya roho zetu, papo hapo yangalipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Nafsi zetu ama nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika. Sema mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Msaada wetu katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama si Bwana, Israeli na aseme sasa. Sema kama si Bwana, Israeli na aseme sasa.
Wanadamu, sema wanadamu walipotushambulia, sema tena walipotushambulia, papo hapo, sema tena papo hapo, wangetumeza tungali hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio huwa ni lengo la shetani. Unapoona shetani amekushambulia, shetani wakati wote huwa haji tu ili ajeruhi. Hapana. Wakati wote shetani anapotushambulia, akiwatumia wanadamu wakati mwingine, au akitumia mapepo moja kwa moja, wakati wote anapotushambulia, kusudi lake huwa ni kutumeza tungali hai. Sema huwa ni kutumeza tungali hai. Sema tena, huwa ni kutumeza tungali hai. Kutumeza tungali hai maana yake nini? Ni kutuangamiza kabisa tusiwepo. Ukiwa umepanda gari na gari likayumba likayumba likayumba, hatimaye likaanguka, ukaishia kuvunjika mguu au mkono, usidhani kwamba lengo la shetani ilikuwa ni kukuvunja mkono. Lengo la shetani ilikuwa ni kukuua. Maana Biblia inasema mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Anakuja ili afanye nini? Aibe. Kama ni afya inaibiwa, kama ni upendo unaibiwa, kama ni furaha inaibiwa, kama ni biashara yako inaibiwa. Mwivi haji ila aibe. Akishaiba anaiweka pembeni biashara yako, kusudi anapoiweka pembeni anaichinja kabisa. Unajua maana ya kuchinja? Maana ni kutoa shingo. Chochote kile kilichokuwa kinafanya biashara yako iwe hai, kusudi la shetani akishaiba anaenda nje anaichinja, na akishaichinja anaiteketeza, kuchoma kabisa, hata usijue tena pa kuanzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Naijua na watu wengi anasema, baba, usinione hivi, mimi zamani nilikuwa na uwezo mkubwa, lakini yani hata sasa hivi sijielewi kwamba ni nini kimetokea, sina hata hela ya kula. Lakini anasema wanasema nilikuwa mtu mwenye uwezo mkubwa, nilikuwa na majumba yangu, nilikuwa na magari, nilikuwa na biashara zangu zimestawi, hivi unavyoniona nimesoma, lakini sijielewi hapa nilipo nimefikaje. Alikuja mwivi, sema alikuja mwivi, akaiba. Alipoiba akachinja, alipochinja akateketeza. Na ndio maana unasema sijui hata ni nini kilitokea. Na hata sasa unavyoniona, yani sijui hata ninaweza tena nikaanzaje. Yani unaona ni kama umeshachanganyikiwa kichwani, hujui hata unaanzaje. Hujui. Mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Kwa hiyo Daudi alifunuliwa, akaona Wayebusi, Wagirgashi, Wahivi, Wafilisti walipowavamia, Washami walipowavamia, hawakuwavamia tu ili wapigepige kidogo halafu hawaache. Lengo lao ilikuwa ni kuangamiza wasiwepo tena, wawameze wangali hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakati unaangalia na unajitetea namna gani, umeshamezwa, haupo. Haupo. Ni kama wanavyopita nyumbu ama pundamilia, wanavuka mto Mara wanaenda Kenya, wanarudi wanakuja hivi. Ule mto Mara wanapovuka unakuwa ni mahali pa hatari. Kunakuwa na mamba humo, na mamba akiingia chini na yeye kwenye maji anakuwa tu kama jiwe. Kwa hiyo nadhani kwamba ni jiwe au ni gogo fulani. Kwa wanapita humo, wanakunywa maji alafu anaruka. Wanashangaa tu wakati anakunywa maji, kufumba na kufumbua, ameshamezwa. Hayupo.
Ndicho Daudi alichokuwa anasema. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli naseme sasa. Bisha Israeli kama unakataa, kama asingekuwa Bwana usingekuwepo sasa. Farao alipowafuata baada ya kutoka Misri, aliwafuata akiwa na hasira nyingi. Kama asingekuwa Bwana, wangeishia pale kwenye ufuko wa bahari. Wangewavuruga kabisa na kuwakatakata na kuwamaliza. Kama Bwana asingekuwa upande wetu, sema kama Bwana aliye, kama si Bwana, sema kama si Bwana, sema tena kama si Bwana aliyekuwa upande wetu, aliyekuwa upande wetu, Israeli naseme sasa, pamoja na sisi upande wetu yote yako sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama si Bwana aliyekuwa upande wetu ama aliyekuwa pamoja nasi, Israeli naseme sasa, wanadamu walipotushambulia, sema wanadamu walipotushambulia, sema tena wanadamu walipotushambulia, wangetumeza hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ulivyoanguka kwenye pikipiki, usidhani shetani tu alikusudia kukuangusha, alikusudia kichwa kipasuke, yaani hata usifike hospitalini. Yaani anavyokuja shetani kumvamia mtu, huwa amekuja akiwa mkamilifu kuhakikisha yule mtu haendelee kuwepo tena. Mungu angemwachia tu shetani dakika moja, angewafyekelea mbali watu wote duniani, wakafa hata kabla hawajatubu, wakafa kabla hawajapatana na Mungu, wakaenda jehanamu ya moto milele. Ndio maana wiki iliyopita tulijifunza juu ya ulinzi wa mtoto wa Mungu. Tulijifunza juu ya nini? Tulisema somo tulikuwa nasema Ijumaa, tulisemaje? Tunalindwa na nini? Na nguvu za Mungu. Tunasema tunalindwa na Mungu na we are protected by the power of God. Na nguvu ya Mungu hiyo tuliangalia Jumapili, inaitwa dunamis, the power, the natural power, the divine power which can cause the miracles to happen. Tunalindwa na nguvu za Mungu, nguvu zile zilizofanya mbingu na nchi, nguvu zilizoinua bahari ya Shamu, nguvu ambazo zilizuia makano ya simba yasiweze kumtafuna Daniel, nguvu ambazo zilizuia moto uliokuwa unawaka, wakatupa watu kwenye moto lakini wasiteketee. Nguvu hizo zinaitwa ni nguvu za nani? Za Mungu. So we are full protected by the power of God. Tunalindwa na nguvu kwa ukamilifu na nguvu za Mungu. Hakuna nguvu yote inaweza ikapenya mahali ambapo kuna nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama si Bwana, sema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli naseme sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye Israeli tuweke Tanzania naseme sasa, sio? Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi mwaka jana, Tanzania naseme sasa, korona ingetumeza tukiwa hai. Usidhani inavyokuja inataka tu kwamba ukawekewe mashine ya kupumulia halafu endelee kuishi. Hapana. Yaani inakuja tena imelenga mahali ambapo ikishaharibu ni lazima ufe. Imelenga mapafu. Aheri mtu kama hata mguu tu umekatika ama kidole kimevunjika, ataendelea kuishi hata kama atakuwa anachechemea, si ndio? Lakini inalenga kwenye mapafu ambayo haiwezi kuyakarabati, hauwezi kufanya chochote. Kwa hiyo anakuja akiwa amejidhatiti kuhakikisha anatumeza tungali hai. Yaani kufumba na kufumbua namna hiyo, unashangaa uko kuzimu tayari. Amekufa ghafla, hatujui nini kimetokea, imekuwaje? Ghafla. Sema ghafla, sema tena ghafla.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo simu zizime. Bwana Yesu asifiwe. Sema tena ghafla. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli naseme sasa, wanadamu walipotushambulia, mapepo yalipotushambulia, majini yalipotushambulia, magonjwa yalipotushambulia, yangetumeza tungali hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumeza tungali hai ndio hiyo kwamba jana tulikuwa naye kwenye ibada, jana niliongea naye mpaka saa 8 za usiku, jana tulikuwa tunachati mpaka saa 6 nikalala. Nashangaa sana nini kimetokea? Amemezwa angali, hata hakuugua, ndio kumezwa ungali hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako kama si Bwana. Nyoshe mkono kama si Bwana. Muulize jina lako, mwambie jina lako nani? Haya, kama umeshajua mwambie kama si Bwana. Haya, mtaje jina lako. Ungemezwa ungali uhai. Ungemezwa ungali uhai. Adui alipokushambulia angekumeza ungali hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumbe ni Bwana tu ndio alisababisha usifanye nini? Usimezwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema tena kama si Bwana. Sema tena kama si Bwana. Kulikuwa na wimbo zamani, kama si wewe Bwana tungekuwaje sisi? Kinaimba hiyo. Kama si wewe Bwana ningekuwaje mimi? Kama si wewe Bwana ningekuwaje mimi? Kama si yeye Bwana, Israeli na aseme sasa. Wanadamu walipotushambulia wangetumeza tungali hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Umejaribu kurogwa mara kadhaa, hata kama hujui, lakini Bwana alikusaidia. Umejaribu kupata magonjwa ambayo wengine yamewaua, lakini wewe sasa umekaa hapa kwa sababu Bwana alikusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako hapa katikati yetu ambao wameugua korona, sema kabisa baba, yaani nimepigwa ni korona, lakini Mungu amenisaidia hata sasa ni mzima. Kama si Bwana, Israeli aseme sasa. Wanadamu walipotushambulia wangetumeza tu Sema huyu Bwana ni nani? Sema tena, huyu Bwana ni nani? Hebu tuangalie Bwana ni nani. Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8 mstari wa 31. Warumi sura ya 8 na mstari wa 31. Warumi 8:31 mpaka 32. Warumi 8:31 mpaka 32. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye kinyume chetu, aliye juu yetu? Sema Mungu akiwepo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje na kutukirimia na mambo hayo yote pamoja naye? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuseme nini? Hatuna la kusema. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu, yaani atakayeweza kutuweza kuwa kinyume chetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje na kutukirimia na mambo hayo mengine yote? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiwa upande wetu, neno hilo Mungu akiwa upande wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mistari hiyo inafanana. Biblia inasema Bwana ishia, anasema isingekuwa Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli inasema sasa. Kwa hiyo neno hilo Bwana na neno hilo Mungu linapotajwa hapo linamaanisha maana moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno Bwana ukiona kwenye Agano la Kale limeandikwa kwa herufi kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapo kwenye Zaburi sura ile ya 124, Zaburi sura ya 124. Tumuone huyu Bwana ni nani. Najua ya kwamba kutakuwa na mabadiliko makubwa katika imani yetu. Zaburi ya 124, Zaburi ya 124 na mstari ule wa kwanza mpaka wa 8. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno hilo Bwana katika Zaburi, neno hilo Bwana limeandikwa kwa herufi kubwa. Bwana halimaanishi Bwana. Mwingine tukisema Bwana anafikiri ni Bwana hawala. Hapana, sio Bwana hawala. Neno hili Bwana maana yake linamaanisha Yehova. Yehova walivyo tafsiri kutoka kwenye lugha ya Kiebrania walitumia neno Bwana kwa herufi kubwa, likimaanisha nini? Yehova. Yehova in a phonetic language linatamkwa kama au linaandikwa Y ndogo E H dash H O dash V A W, Yehova, ambao Kiingereza ametafsiri, unaanza na herufi kubwa unaandika Jehova, Jehova, ambaye maana yake the existing one, the existing one, ni yeye aliyeko tangu milele, ni yeye aliyeko, he is existing forever, the existing one. His name is Jehovah ama Yehova, the existing one. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanajaribu kufafanua, wanasema the proper name of the one true God, neno hasa sahihi la Mungu mmoja wa kweli, the proper name of the one true God, neno sahihi la Mungu mmoja anaitwa Yehova. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama Kiswahili wakaandika Bwana, Bwana. Na Soma katika Mithali Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka 11, Biblia inasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye pale mwanzo alikuwa yule namna ya Mungu, naye kuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho. Alijifanya kuwa hana utukufu, akachukua namna ya mtumwa, akawa kama mwanadamu, na alivyoonekana kama anaomba kama mwanadamu, akajinyenyekesha, akatii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa sababu hiyo Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo majina yote, ili kila jina lipige goti kwake na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni nani? Ya kuwa Yesu Kristo ni nani? Ni Bwana. Sasa neno hilo Bwana Kiyunani, sema Kiyunani, sema tena Kiyunani. Ama tuangalie hapo, tuangalie ufafanuzi wa Filipi sura ile ya Wafilipi sura ya pili, Wafilipi sura ya pili, Wafilipi sura ya pili mstari kuanzia mstari wa 5 mpaka mstari wa 11. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na tusome tu mstari wa 11, inasema, and that every tongue should confess that Jesus Christ is Lord to the glory of God the Father. Neno hilo Lord, kwamba Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule tumeona Bwana imeandikwa kwa herufi kubwa, inamaanisha nani? Yehova au Mungu, ama hilo ni jina la Mungu wa pekee na wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. The existing one, he existed forever. Hana mwanzo, hana mwisho wake, alikuwepo tangu milele. The existing one. Kwenye Kiyunani huko neno hilo linaandikwa Lord, yani inajulikana kwamba Yesu ni Bwana. Wanatumia hilo neno Lord, wametumia neno kama Kurios au Karios, ndio tunavyotamka, na phonetic language wanaonyesha kama itakiwa itamkwe Kurios. Kurios yameandika K O O dash R E E dash O S, yani unavyotamka itamkwe hivyo Kurios, lakini imeandikwa Kiyunani kama K U R I O S, Kurios, likimaanisha, yani wanajaribu kutoa ufafanuzi sema he to whom a person or thing belongs, about which he has power of deciding. Maana ya pili, is a master or lord, the possessor and the disposer of a thing, the owner. Sema the owner ni mmiliki. Huyu bwana maana yake ni mmiliki. He is the owner, the owner, one who control of the person, mkato the master in the state, katika hali labda ya kitaifa, the sovereign prince, chief in the Roman Empire. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Is a title of